Ilikuwa mnamo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2019, ilikuwa majira ya asubuhi, tulipata taarifa kutoka kwa ndugu Daudi Japhet Msengi. Huyu ni mfanyabiashara kutoka wilaya ya Kateshi mkoa wa Manyara. Yeye alikuwa na malalamiko yake ya kwamba ameibiwa fedha taslimu shilingi milioni 20 kwa kutapeliwa fedha hizo kwa kupewa noti bandia. Baada ya kutupa taarifa hiyo na malalamiko yake, hivyo jeshi la polisi mkoa wa Tabora tukitumia kitengo kamili tulianza kufanya msako mkali ambavyo ukiongozwa na taarifa za kiintelijensia ambazo tulikuwa tumezipata, na tuliweza kuwakamata watuhumiwa ambao walifanya wizi huo, yaani utapeli ambao walimfanyia ndugu yetu. Katika operesheni hiyo na misako huo tulifanikiwa kumkamata Juma Donald Kashirika, huyo ana miaka 38, yeye kabila lake ni Mndali na mkulima na mkazi wa Rehani Ng'ambo hapa manispaa ya Tabora. Mtuhumiwa huyu Juma Donald Kashirika vile vile baada ya kumhoji ni kwamba ana makazi mengine mkoa wa Mbeya. Mtuhumiwa wa pili ambaye tulimkamata anaitwa Juma Isaya Mwilu, miaka 31, yeye ni Mnyaturu, mkulima na mkazi wa mtaa wa Kwihala Ng'ambo hapa manispaa ya Tabora. Mara baada ya kuwakamata watuhumiwa hawa wawili, kwa mujibu wa sheria tulienda kuwapekua kwenye nyumba zao na kukamatwa na vitu ambavyo ni kama ifuatavyo. Tulikamata na mabunda matano ya kutengeneza noti bandia yanayojulikana kama kato. Vile vile tulikamata bunda moja la karatasi nyeupe mfano wa noti. Vile vile tulikamata pesa taslimu shilingi 365 368,000, na vile vile tulikamata rimu moja la karatasi, na vile tulikamata gundi chupa moja, tulikamata mkasi, karatasi za foili na chupa tatu za madawa aina ya iodine ambayo hutumika kutengeneza noti bandia pamoja na solitape moja. Vile vile katika msako huo na upekuzi huo tulifanikiwa kukamata pikipiki moja yenye namba za usajili MC 332 CCM. Vile vile tukamata TV moja flat inchi 32 aina ya Sanda. Vile vile tulikamata sabufa aina ya Latex moja na stendi ya TV. Pia katika upekuzi huo tulikamata kitanda cha mbao kipya na godoro lake lenye futi 5 kwa 6. Katika mahojiano ya awali hawa watuhumiwa walikuwa wamekiri kuhusika na wizi huo na walidai kwamba fedha hizo walizoziiba waliweza kununulia vitu hivyo. Jeshi la polisi tunawashikilia watuhumiwa wawili na tunaendelea na uchunguzi wa shauri hili, na watuhumiwa hao uchunguzi ukikamilika tutawasafirisha kuwapeleka mkoa wa Manyara ili waweze kwenda kujibu tuhuma zao zinazowakabili, kwa kuwa kosa hili lilitendwa na huu utapeli na wizi huu ulifanyika kule Katesh Manyara. Napenda kuwasihi wananchi wa Tabora wanavyowaona watu kama hawa, watu wanaokuja kwa ajili ya kuwatengenezea fedha, kwamba wasiwakubali na watoe taarifa polisi. Basi jeshi la polisi litachukua hatua za haraka kuwakamata na kuwachunguza, na tukipata ushahidi wa kutosha tunawapeleka mahakamani. Watu hawa ni wengi na wako mtaani. Napenda kuwasihi kwamba wao na tahadhari wanapoona watu kama hawa wakija kuwashawishi kwamba wana uwezo wa kutengeneza fedha.
Huyu hapa ni mtuhumiwa namba 1 ambaye tulimkamata. Jina lake ni Juma Musa Isaya Mwilu. Anasema miaka 31, Mnyaturu, mkulima na mkazi wa mtaa Kihala hapa Ng'ambo hapa Tabora. Huyu ni mtuhumiwa ambaye tunamtuhumu, tumemkamata na hivi vitu. Na huyu mtuhumiwa mwingine huyu anaitwa Juma Donald. Juma Donald Kashirika, miaka 38, Mndali, mkulima mkazi wa Rehani Ng'ambo hapa Tabora. Sasa hao wote hawa ndugu wananchi, mkiwaona ni watu ambao wanaweza kana walishakuja kwako wakikushawishi kwamba wanaweza wakatengeneza fedha. Kwa hiyo ni watu ambayo tunatakiwa tuwe makini nao, tuchukue tahadhari kubwa na tutoe taarifa polisi kama walisha kufika kwako kwa tabia kuweza kudanganya, kushawishi kwamba wanatengeneza fedha. Kwa hiyo sasa hivi hao wako chini ya polisi wanafanyiwa uchunguzi. Kwa hiyo ni watuhumiwa wetu, tukikamilisha uchunguzi wa kipolisi basi watapelekwa mahakamani mara moja. Tutashikiana polisi mkoa wa Tabora na polisi Manyara wilaya Katesh kuhakikisha kwamba uchunguzi unakamilika mapema.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Mwizi!
Naitwa Catherine Kahabi kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.